Mpaka na nani? Mbecha wa kumu. Kwani alizeti makape alizeti kinyenye soko yake. Mala ime. Sasa
Nafurahi sana kwa kuona mmefika leo. Leo tuna zoezi la kupata yale malipo yetu, lakini pia kuna watu ambao walileta sungura mwisho jana. Kwa wale watu walioleta sungura, walioongezea sungura kwa jana, watapewa malipo yao leo. Lakini kwa wale walioleta sungura zao leo, hawataweza kupata malipo yao leo, watapata malipo ya nyuma. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuna karatasi hapa ambazo zinaonyesha watu ambao mikataba yao imefikia mwisho. Unatakiwa ufike pale uangalie tarehe ya mkataba kuanza na tarehe ya mkataba kuisha kama ni sahihi, na idadi ya sungura ulizoanza nazo kama ni sawa. Kama ni sawa unasaini, kama sio sawa unatuambia tunafanya marekebisho. Lakini jingine, karatasi ya malipo. Karatasi ya malipo imeandikwa majina ambayo sio rasmi. Kwa mfano unakuta mtu ameandika Mama Mboleni.
Mama Mboleni.
Mama Mboleni amekuja.
Yule pale.
Sasa unamuita Mama Mboleni. Sasa hiyo Mama Mboleni ni kwa sababu unamjua. Akija mtu mwingine hawezi kumjua Mama Mboleni. Kwa hiyo lazima tumwandike jina lake halisi. Kwa hiyo utakuja pale kama amekuita Mama Mboleni au amekuita Mariamu msikitini, ni vizuri ukaweka jina lako vizuri pale. Alafu tutalipwa mara mbili. Tutalipwa check, kuna watakaolipwa cash. Watu ambao wana hela zinazidi 300,000 watapewa 100,000 nauli na cheki. Lakini ambao wana hela ambayo iko chini ya 300,000 watapewa hela yao cash. Nafikiri ni hayo. Lakini kingine, siku ile tulikuwa na kikao. Tulikuwa na kikao. Kweka yuko wapi? Yule mwalimu Kweka.
Hadi.
Mwalimu Kweka bwana alikuwa na sungura amekaa nao miezi 4 hawajazaa hata mmoja. Baada ya kikao juzi amepelekwa sungura, wamekuta sungura zote zimezaa. Kwa hiyo inaonekana kile kikao cha siku ile kimejaribu kuleta matumaini kidogo. Kwa sababu sungura yule amekaa nazo miezi 4, lakini juzi nimwambia peleka sungura 30 mbadilishie. Amekuta zote zimezaa.
Tumekuta vifaranga 100.
Kwa hiyo kidogo hivyo vikao vitakuwa ni muhimu. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu leo nataka watu wawahi kuondoka, lakini tutawapa taarifa. Tutawapa taarifa kwamba ni lini tutakuwa na kikao cha pamoja tena kwa kujaribu kutathmini namna gani tumeenenda toka tulivyokutana mpaka sasa hivi. Lakini baada ya hapo, siku ile niliahidi vitabu. Niliahidi vitabu na nafikiri vitabu vipo. Kwa hiyo utakapokuja kusaini jina lako pale, wakupe na kitabu chako kwa ajili ya kupata uzoefu. Nafikiri ni hayo. Kama kuna swali? Nafikiri hamna swali. Kwa hiyo mtavuna Jero, ndio.
Na swali. Swali lenyewe tutakuwa linahusiana mimi na geto.
Sawa.
Ushalikumbuka ya mkojo wa mwaka jana.
Habari yako ya mkojo? Hiyo tutaiongelea pekee yetu, hiyo ni private.
Sawa.
Hamna jingine ambalo ni general. Kingine zaidi muendelee kushare uzoefu.
Na
Mama Mboleni.
asante wale sungura wa nimeshamtumia kwenye simu jina langu Ereriande Kurasa.
Unatumia jina gani mama? Sema jina lako kila mtu akujue. Viande, sio Mama Mboleni.
Dokta,
Naam.
Ni sungura zangu hawajazaa dokta, kwa hiyo nilikuwa nataka.
Umewaleta kubadilisha?
Hapana.
Ndio kesho ukawabadilishie wote.
Sawa.
Mwenyekiti.
kuna vitu viwili.
Ndio.
Moja, kwenye ule mkataba
Ndio.
ukiusoma vizuri ukiwa umetulia, kuna pale kunaonyesha 40%
Ya bei ya sokoni.
ya bei ya soko. Ilikuwa napendekeza.
Ndio.
Wako watu ambao Kichaga kuna watu wanaambiwaga wamevunja pori.
Wamevunja?
Pori ni tofauti na mtu anayekuja kulima shamba tayari lishaandaliwa. Sasa wale wavunja pori kwa zile 40% nadhani wanaumia.
Anachosema Kweka nani mwenyekiti ni sahihi kwa sababu wale wafugaji wa kwanza kabisa tulioanza mwezi wa 18 2010 tarehe no mwezi wa 12 2018, si ndio mwenyekiti?
Naam.
Wale wa kwanza kabisa walikuwa wananunua sungura 80,000. Sasa hivi sungura ni 320,000 na kesho kutwa ni 440,000. Kwa hiyo ukisema 40% ya 320,000 ni 428,000. Manake anakuwa amemlipia sungura hela kubwa kuliko ile aliyemnunua. Na ndio maana nikawaambia hata leo tunawalipa.
Asilimia kubwa ya watu wanaolipwa leo ni watu ambao mikataba yao imeisha, na tunawalipa kwa bei za mkataba. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunachotaka ni mahusiano mema. Kwa hiyo tutaenda kulipa hiyo. Lakini sasa kama utashindwa kuilipa hiyo asilimia 40, na wale wanapenda kwenda kwa mkuu wa wilaya, kama unataka kwenda kwa mkuu wa wilaya itakuwa vigumu, kwa sababu mkataba wako utakuwa umepita. Lakini kwa sababu tumefanya biashara na wewe, kama unataka kuuza, hatutakataa kununua. Tutaendelea kununua kwa sababu bidhaa zako mwenyekiti tunazihitaji. Kwa hiyo yule mwenye nia ya kwenda kwa mkuu wa wilaya alipe asilimia 40 awe na mkataba mpya. Lakini yule ambaye anataka kufanya ufugaji aende na mahusiano mema, tutaendelea kufanya mauzo kama tulivyokubaliana awali. Ndio mwenyekiti.
Swali mkurugenzi, unahitaji mahusiano mema na mkataba umeisha.
Karibu Meja.
Je, wanapozeeka sasa kubadilisha?
Tunabadilisha. Kwani huyu mkataba wako umeshaisha?
Hamna shida.
Mkataba umeisha.
Hawa kwangu umeisha tangu mwezi wa 5.
Huyu mama.
Imeisha dokta.
Lakini nimemwambiaje sasa hizi? Alete sungura achukue wewe. Kwa nini? Mahusiano mema.
Dokta, mimi nilikuwa nauliza unavyosema kwamba wanaotaka kwenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya tutaenda kufanya nini?
Wewe watu walishataka kuandamana hapa mpaka tukaita kikao. Watu walishataka kuandamana ndio kushtaki mkurugenzi amekuwa tapeli nini nini. Lakini ilikuwa ni kutoelewana. Kuna wanaotaka kwenda kwa mkuu wa wilaya.
Nilikuwa naomba nilikuwa naomba tulitengeneze tu kwamba nini,
Karibu mama swali.
Tulifute.
ina maana kwamba ofisi kilichosababisha labda hao watu wakawa wamekasirika asilimia, yani kwenye kile kikao tusiarudie tena hayo hayo na hayo yaishe, haya kusema kwamba kwa mkuu wa wilaya yaishe, tufanye kazi yaishe.
Tusiarudie hayo, tushayajadili. Tushayajadili. Hiyo tushayajadili. Nasema tu kwa tahadhari kwa sababu unajua ukienda kwenye sheria mnaenda sheria. Sawa? Mimi huwezi ukanipeleka mahakamani wakati mkataba wako umeisha. Nitasema huyu mfugaji alikuwa. Japokuwa najua jana umeniletea sungura. Nitasema alikuwa. Kwa hiyo tunachotaka sisi ni mahusiano mema. Sisi ni familia. Sisi kama viongozi wa kampuni tutakapokosea ni binadamu. Tunakalishwa chini, tunaongea, tunaomba msamaha, maisha yanaendelea. Unajua hata girasi zikikaa pamoja lazima zitagongana. Kwa hiyo kupishana katika biashara kama hizi kupo, lakini tuelezane ukweli na tuweze kusameheana ili maisha yaendelee.
Sawa, hilo limepita.
Mkurugenzi,
Ndio Meja Mushi.
information is power.
Ndio.
Yaani unapo keep watu wako kuwa up to date, hiyo ni power tayari.
Update. Ndio. Na ndio maana tulichagua wale viongozi.
Ndio maana tunasema kama ulivyosema sasa hivi tutakuwa na kikao baada ya ili kureview yale ambayo tumeyafanya.
Yes, baada ya hapa kwamba tume yes.
Hicho ni kitu kizuri sana kilichofanya watu waweze kwenda nje zaidi
Sana ya.
Yes.
ya eneo ambalo ni confined, ni kwa sababu walikuwa hawana information.
Yes. Na hiyo mimi nilijua kwa sababu ni kwamba mimi kama mkurugenzi umeshindwa kuniona, si ndio? Alafu mkulima wafanyakazi kama wafanyakazi wameshindwa kukujibu, utaenda wapi?
Ni ukweli.
Hauna sehemu ya kwenda.
Basi basi,
Kwa hiyo ni vizuri tukawa kama familia kama ulivyosema.
Mlikuwa sahihi. Mlikuwa sahihi. Mlikuwa sahihi.
sawa kabisa.
Na ndio maana niliona kuna haja ya sisi kukaa pamoja kuongea ili tujue ni wapi kuna tatizo tuweze kurekebisha. Baada ya hapo, asanteni sana. Tunasubiri ukiona ile hali inakuja basi majina yenu yataanza kusoma. Lakini kabla ya hapo ni vizuri mkahakikia majina mkapata na vile vitabu vyenu. Karibu sana.
Thank you.
Zangu wa Saore Company Limited, tuko hapa kwenye jengo jipya la Saore Company Limited. Leo tuna wageni ambao ni pia ni wafugaji wa sungura, wamekuja hapa kwa nia ya kupokea malipo yao baada ya kufuga sungura wale. Kwa hiyo basi kila mmoja siku ya leo aliyoko hapa anatamani muda huo ufike, saa ngapi apokee pesa zake ama kibunda chake. Naamini ya kwamba leo ni siku maalum kwa ajili yao kuvunja pesa. Kwa hiyo basi muda huu tuwasubiri kila mmoja apokee pesa na tuanze kuwahoji na tupate more information kuhusiana na ufugaji huu wa sungura kupitia kwao. Ndio, asanteni sana, karibuni Saore Company Limited. Okay, basi ndugu zangu wa Saore Company Limited, ndugu wapenzi watazamaji, leo tupo katika ofisi za Saore Company Limited. Tupo na kiongozi ama mkurugenzi mkuu wa Saore Company Limited. Leo ni siku maalum kabisa ambayo Saore Company Limited imeiandaa kwa ajili ya kuwapatia wale wafugaji kitita cha pesa ama fungu la pesa kwa wale wafugaji ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mavuno. Lakini leo natamani tuongee kidogo na mkurugenzi wetu wa Saore Company Limited. Yeah, karibu mheshimiwa.
Asante sana. Ndugu wa Tanzania, kama mnavyonifahamu Naitwa Orestes Medad Rugambama, ni mkurugenzi wa Saore Company Limited. Watu wengi wamekuwa wamejiuliza hii Saore Company ni kampuni ya namna gani, imetoka wapi, imeanza wapi? Of course ni kampuni ambayo inajihusisha na ufugaji wa wanyama ambao hawapewi kipaumbele katika jamii, lakini pia wanyama ambao wamesahaulika, ni wanyama ambao wamezoeleka. Leo tarehe 20 mwezi wa 9, tarehe 20 mwezi wa 8 2020 tutakuwa tuna malipo kwa ajili ya wafugaji wetu ambao wametuletea bidhaa. Kuna bidhaa nyingi ambazo tutalipa siku ya leo ni bidhaa ya sungura. Unajua tunafanya ufugaji wa sungura kwa mkataba, unafuga alafu unakuja unatuuzia. Unajua mara nyingi tulikuwa tukizoea kutembea na pesa nyingi, lakini baadaye tukaona sasa hii ni swala ambalo linaweza likaleta shida kwa wateja wetu. Mtu anakuja hapo nampa milioni 20, mtu anakuja hapo nampa milioni 100, anaweza akatekwa njiani. Ikawa tumehatarisha usalama wa wateja wetu. Lakini kwa ajili ya kuboresha tumeamua kuwa na cheki. Tumeamua kuwa na cheki. Hizi ni cheki ambazo ni za CRDB. Tunatumia cheki kutoka CRDB, benki ya CRDB, ambazo sasa wafugaji ambao anaweza kulipwa kuanzia milioni 5 na kuendelea, basi sisi tunawapa cheki. Lakini pia tumeona hata wale wenye hela ndogo kama milioni 500,000, tunachofanya sisi tunampa nauli, lakini tunamwandikia na cheki yake ili aende akadeposit pesa yake benki, au kama anaweza kudraw aende akadraw akafanye kazi anazotaka kuzifanya. Sana sana wito wangu kwa Watanzania sasa hivi, of course unajua sasa hivi mazao yatokanayo na sungura yanazidi kuwa adimu sana katika soko letu la kimataifa, na tunawashauri bado tuna uhaba mkubwa wa uzalishaji, na bado tunatoa wito kwa Watanzania ambao wanataka kuongeza kipato chao kupitia njia ya ufugaji, au hata kama ni mfanyabiashara, na mshauri biashara sahihi ya kufanya sasa hivi ni biashara ya ufugaji wa sungura. Kwa hiyo ni vizuri wakafika kwenye ofisi zetu ambazo hapa zile ofisi zetu za Kilimanjaro, wakafika, au kuna Muleba, wakafika Muleba, au wakaenda Tanga. Lakini pia tuna ofisi nyingine ziko Bujumbura, nchini Burundi. Kule ukifika utapata elimu yetu na namna gani unaweza kunufaika kupitia ufugaji wa sungura. Lakini leo tarehe 20 ni kwamba tuna siku 10. Tuna siku 10 kuanzia tarehe 1 Septemba bei ya sungura itapanda. Tumekuwa tukizoea kwamba sungura anauzwa 320,000, lakini kulingana na import duties, kulingana na gharama kubwa za kuweza kumuimport huyu sungura, lakini pia kumlea mpaka akafikia hatua ya uzaaji ya kuwa kubwa, basi hiyo inapelekea hizi gharama za sungura kuwa zinabadilika mara kwa mara. Lakini pia kwa sababu tunatumia dola, kwa mara nyingi sasa dola inapopanda na kushuka hata bei zinakuwa zinabadilika. Kwa hiyo wito wangu kwa Tanzania, tuna siku 10 sasa. Mtu kama anataka kuja kuwekeza ni vizuri akaja kuwekeza mapema kabla bei haijabadilika, kabla bei haijabadilika, kwa sababu kuanzia tarehe 1 Septemba kama nilivyosema, sungura moja atakuwa ni shilingi 440,000. Kuna increment hapo ya 120,000. Kwa hiyo laki moja, kama ulikuwa unanunua sungura 10, unanunua 3,200,000, utanunua 4,400,000. Maana yake sasa utakuwa umeshapoteza zaidi ya 1,200,000. Kwa sasa tunawashauri fikeni ofisini kwetu, njooni tuwape elimu, njooni mfuge sungura. Kuna watu wengine ambao unakuta labda ana hela, anaendelea kujipanga. Wako watu wengi ambao mnaendelea kujipanga, tunawashauri unaweza ukalipa advance hata ya sungura 5, unaweza ukalipa advance hata ya sungura 10. Hata kama ulikuwa unataka kuchukua sungura 100 au 200 au 300, unaweza ukalipa advance ya sungura 10 kabla ya tarehe 1 Septemba au ya sungura 5 ili kuweza kushika oda yako. Alafu sisi hata ukija kuchukua sungura wako mwezi wa 11 au 12, tutakuuzia kwa bei ya sasa hivi kwa sababu utakuwa tayari umeretain oda yako.
Okay, basi huyo ni mkurugenzi wa Saore Company Limited. Ameongea mengi na naamini ya kwamba kila aliyoongea na kila mmoja amesikia, na anawakaribisha sana Saore Company Limited siku ya leo kwa ajili ya kupata pesa ama kunufaika juu ya mradi huu wa ufugaji wa sungura. Lakini ndugu mkurugenzi wa Saore Company Limited, naamini ya kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo unazifesi kwenye kampuni yako hii. Hebu niambie, yaani ni aina ipi ya changamoto ambayo unaifesi sana kwenye swala la ufugaji wa sungura kwenye kampuni yako ya Saore Company?
Karibu sana.
Karibu sana. Mimi ni Suleiman Mganabamu.
Ndio, ndio.
Manake nikisema Suleiman manake ni Muislamu, lakini pia nimeshawahi kuwa muumini mzuri wa dhehebu la Kristo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba kwamba wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe, lia kidogo, nyamaza, ili machungu yaishe, ukiendelea unawapa kichwa hao.
Ndio, ndio. Yeah.
Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu.
Yeah.
Wacha waongee, wacha waseme seme, ila yupo Mungu wa kuwaziba midomo. Mimi hii nyimbo naipenda sana.
Ndio, ndio.
Naipenda sana. Unajua mimi huwa napenda nikiwa ndani ya nchi, huwa napenda kusafiri kwa kutumia magari.
Ndio.
Tuna magari yetu ya kampuni, huwa napenda kusafiri kukagua miradi yetu kwa kutumia magari ya kampuni.
Ndio, ndio.
Na labda nikiwa naenda nje ya nchi ndio huwa inanibidi kupanda ndege.
Ndio.
Lakini hata kwa mfano hata Burundi tulienda kwa kutumia private car. Hata Msumbiji tulishaenda kwa kwenda kutumia private car. Kwa hiyo kwa nchi ambayo gari na kuna njia ya barabara, sisi huwa tunaweza kwenda kwa kutumia njia ya barabara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sehemu ambapo tunajua gari haifiki, basi huwa tunapanda ndege. Sasa kwa nini napenda huu wimbo? Mimi ndio huu wimbo wangu wa kusafiria.
Ndio.
Yaani nikianza mpaka mwisho wa safari nasikiliza wimbo huu mpaka Mbeya, nchi nzima, siuchoki kwa sababu of course yule mwimbaji alitoa maudhui ambayo ni hakika hakika, kwa sababu of course mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Ndio. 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 Kutia moyo. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo utashangaa mtu anakuambia sasa, kampuni ya kitapeli hiyo, sungura wanatapeli.
Ndio.
Sasa unamuuliza wewe umetapeliwa?
Ndio.
Sasa kama kuna kampuni nyingine ilifanya vibaya ni hiyo, na mimi siwezi kuisemea.
Ndio. Ndio.
Sasa unapokuja ukasema Saore bwana, msiwaamini hao ni matapeli.
Ndio.
Je, ulishawahi kutapeliwa?
Hapana.
Hujawahi kutapeliwa. Sasa ni vizuri sisi, mimi nikiangalia yale maneno najua of course hata Rose Muhando aliimba, alisema mchawi wa maisha yako ni wewe mwenyewe.
Ya kweli.
Mimi mtu kama huyo mimi huwa simshangai.
Ndio, ndio.
Of course changamoto zipo kama hizo kwa sababu ya watu ambao huwa wanapiga mawe kwenye mti wenye matunda.
Ya kweli kabisa.
Sasa kama mti wenye matunda lazima utazoea mawe, kwa sababu sungura ni utajiri. Sungura ni utajiri.
Ndio. Kweli kabisa.
Kama ulikuwa unatembea kwa miguu, ukifuga sungura utaendesha gari nzuri.
Ndio.
Sasa jirani yako akiona una gari moja mbili mpaka 100, yeye anaendesha baiskeli, usifikiri atafurahi.
Ndio.
Kwa lazima apige mawe.
Hapana.
Na waambie wafugaji wetu ambao wanafuga, nyie ni mti wenye matunda, kwa hiyo hamna budi kuzoea mawe.
Ya kweli.
Na mtu mwingine anapewa mradi wa sungura, anasema sasa, bwana ise, hizi sungura za kitapeli, wewe hapa watu si nini.
Ndio.
Sasa atakapoanza kuvuna, sasa unajua wakati anaanza mradi wanamwambia sungura za kitapeli, lakini anapoanza kuvuna wanamuona alikuwa kwenye kijumba cha kupanga, amejenga nyumba, alikuwa na bodaboda, amenunua gari.
Ndio. Eh. Ndio.
Wanaanza sasa, hizi sungura ni za Freemason.
Ndio.
Sasa inawezekanaje mtu atumie kasungura viwili anajenga nyumba?
Ndio.
Inawezekanaje? Sasa inahama sasa kutoka kwenye utapeli kuja kwenye Freemason kwa sababu wamemuona yule mtu amefanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ninachotaka kuambia, unajua ndio maana ukija unakuta matajiri wachache.
Amefanikiwa, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Matajiri ni wachache kwa sababu gani? Matajiri ni wachache kwa sababu wale wenye courage ya kusimamia malengo yao ni wachache.
Kweli.
Wengi walioshindwa huwa wanasikiliza maneno ya watu.
Yeah.
Ukitaka kushindwa, sikiliza maneno ya watu. You have got your own vision.
Yeah.
Unajua unatoka wapi, unaenda wapi. Sasa you have to stick on your goals.
Yeah.
Usimsikilize jirani anasemaje, angalia kwamba nimeanza sungura, najua nikiwa na sungura moja natakiwa naweza kupata 700,000 kila mwezi.
Ndio. Ndio.
Sasa nafanyaje nipate 700,000? Achana, ziba masikio, usisikilize jirani anachokiongea.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe lisha sungura zako. Waliniambia nifanyeje? Nilishe hivi, nilishe hivi, nilishe hivyo.
Yeah.
Uze uone. Leo tunafanya malipo. Kuna mtu mmoja ana sungura mbili analipwa milioni 4. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu ana sungura mbili analipwa milioni 4, lakini kuna mtu ana sungura 20 analipwa 700,000 au 800,000.
Yeah,
Sasa kwa nini? Maana yake sasa kama mtu mwenye sungura mbili analipwa milioni 4, maana yake mtu mwenye sungura 20 atakaolipwa milioni 40. Sasa kinachotokea ni kwamba huyu mwenye sungura 20 bado hajastiki kwenye goal zake.
ndio.
Anashindwa, lakini wa sungura wawili kastiki kwenye goal zake, na ndio maana unaona ana sungura wawili lakini anaweza kulipwa milioni 4 leo.
Ndio.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba mradi wetu wa sungura of course ni mradi ambao dunia kote ni huu wa pekee sana, ni wa pekee na hamna, na ni biashara ambayo duniani kote hamna biashara kama ya ufugaji wa sungura, na sana wakifuga na sisi watu wa Saore Company, sisi ni watu wa Mungu, ni watu wa Mungu na tunamwamini Mungu, tuna hofu ya Mungu, lakini pia tunawajali Watanzania. Unajua wengi wengi hawajui kwa nini sisi tumeanzisha hii biashara ya sungura.
Ndio,
Tumeanzisha biashara ya sungura kama njia ya kumuinua Mtanzania kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
ndio,
Unajua of course wakati nafanya master zangu pale chuo kikuu cha Sokoine na wakati namaliza masomo yangu pale, research yangu nilifanya research kwenye masuala ya marketing katika animal products, animal and its product.
ndio, ndio,
Wakati nafanya ile research niligundua kwamba wafugaji wengi wanafanya ukulima au wanafanya ufugaji bila kuwa na target market.
ndio,
Anafuga kwa sababu jirani yake anafuga, analima kwa sababu jirani yake analima. Sasa hawalimi, hawafanyi kitu inaitwa contract farming.
ndio, ndio,
Any business with contract pays, kwa sababu unajua kwamba nitawekeza kiasi fulani na kiasi fulani nitapata kiasi fulani, then you can project the profit.
ndio,
Unaweza uka project kwamba hii profit itanilipa, haitanilipa. Kama itakulipa, then you start the business.
yeah,
Sasa of course kama ukiwa na sungura moja, running cost kwa mwezi mzima haizidi 30,000.
ndio, ndio,
Kama ni 30,000 alafu unakuja kuzalisha 700,000 kutokana na mkojo na vifaranga, why not to invest in this project?
ni kweli,
Why not? Of course kama kuna mtu anataka kuwekeza, sehemu sahihi ya kuwekeza ni hii.
kweli,
Na of course huu mradi umekuwa mkombozi kwa watu ambao wamestaafu. Unajua mtu anastaafu, anapata milioni 50, anapata milioni 100, anaenda kufungua hardware.
ndio, ndio, yeah,
He has no any experience with that business. Matokeo yake sasa wanakuja kufa mapema kwa sababu anakuwa stress, anakopa pale, biashara haiwezi kuisimamia.
yeah,
At the end of the day biashara inaisha, mtaji hauonekani.
kweli,
Lakini with Rabbit ndio maana tunakuwa na insurance, tunakuwa na bima kwamba ukifanya uzalishaji manake utakuja kutuuzia sisi. Sungura akifa ni wa kampuni, akiwa mzima ni wa kwako.
ndio,
Sungura akizeeka ni wa kampuni, akiwa mzima ni wa kwako.
ndio,
Sasa wewe hiyo biashara utapata wapi? Nenda kafuge ng'ombe, ng'ombe akifa ni wa kwako.
ndio,
Fuga kuku, akifa ni wa kwako. Fuga mbuzi, akifa ni wa kwako, akizeeka ni wa kwako. Lakini kwa ufugaji wa sungura kibiashara, sungura anapokufa ni wa kwetu sisi kama kampuni. Yes.
ya kweli,
Na of course kwa ajili ya kufanya, of course tunafanya kitu kinaitwa forward and backward integration.
yeah,
Forward and backward integration maanake tuna play katika chain zote, katika value chain.
ndio,
Sisi sungura tunamfuga. Tukishamfuga tunamkuja tunamchinja.
ndio,
Tukishamchinja tunampaki na kumfreeze, tunamexport kwa ajili ya nyama.
ndio,
Lakini bado tunavuna mkojo wa sungura.
ndio,
Tukivuna mkojo wa sungura, mkojo huu tunauchakata unakuja kuwa mbolea. Ina maana tunaongeza thamani za bidhaa zetu.
yeah,
Na of course sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kuja kuwa na kiwanda cha ngozi. Kwa ngozi zote ambazo tutakuwa tunazitoa kwenye wafu au sungura wetu, tutakuwa tunakuja kutengeneza viatu, tunatengeneza urembo wa kina dada. Kuna hizi kucha tuna export, lakini sasa hivi kucha tunatengeneza urembo wa kina dada.
ndio, ndio,
Ngozi tutakuwa tunatengeneza pochi, tunatengeneza mikanda, tunatengeneza viatu, sendo. Sendo ukiona sendo iliyotengenezwa na ngozi ya sungura, rafiki yangu utavaa sendo nyingine. Of course ndio hiyo project ambayo sasa hivi tunaandaa.
ndio, ndio,
Kama umeona ujenzi unaendelea kule, maana kwamba tunataka tuanze kuweka section ya kuanza kuchakata zile ngozi.
okay,
Baada ya hapo mimi niseme asanteni kwa kunisikiliza, lakini zaidi tunawapa watu pesa kupitia ufugaji wa sungura, lakini tumewapa mbadala, tumeweka na ulinzi.
ndio, ndio,
Tumeweka na ulinzi, kuna mbwa wa ulinzi. Mbwa wetu ni wakali sana. We kama unachukua hela, unataka escort, tunakupa mbwa.
ya kweli kabisa, ndio, ndio, ndio,
Anakusindikiza mpaka nyumbani kwako, anarudi peke yake. Tunamwambia nipeleke nyumbani. Anakupeleka nyumbani kwako, anarudi peke yake.
ndio, ndio,
Kwa hiyo tuna mbwa wetu ambao wamekuwa well trained, ambao ni kwa ajili ya ulinzi.
ndio, ndio,
Lakini pia unaweza ukamnunua huyu mbwa akaenda akafanya ulinzi kwenye familia yako.
ndio, ndio,
Unaweza akakuwekea ulinzi kwenye familia yako. Kwa hiyo tunawakaribisha watu waje wapate mbwa kwa ajili ya ulinzi. Hamna haja kumwajiri mtu hapo halafu mwisho wa siku anakuletea wezi.
kweli,
Come and take an obedient dog.
ya,
Well trained and obedient dog. Ziko za aina tofauti tofauti. Baadaye nitaenda kuwaonesha pale. Tunazo mbwa za kutosha. Mwandishi wa habari, mimi nakukaribisha sana hapa, na baadaye utaenda kuwauliza wenyewe.
ndio, ndio,
Unajua, utaenda kuwauliza wakulima wenyewe, usikie wanavyosema nini kuhusu mradi.
okay, ndio,
Unajua, raha ya ngoma cheza, raha ya mpira ingia uwanjani.
ya kweli, ya kweli,
Usimwone mtu kwamba anacheza vibaya, ingia uone mziki wake.
ya kweli kabisa,
Yes, wanaoijua Saore ni wale wanaofuga.
ya kweli.
Yes, ndio wanaweza kusema vizuri kuhusu Saore. Karibu sana.
Okay, asante sana ndugu mkurugenzi wa Saore Company Limited. Ameongea mengi ya kutujenga, lakini siku ya leo naomba nikwambie kwamba je, nia yako ni kuwa tajiri? Unatamani kushika pesa? Basi njoo Saore Company Limited kwa ajili ya kushika pesa. Asante sana. Basi muda huu tunasubiri kwa ajili ya wale wafugaji kupokea zile pesa zao kibunda kwa ajili ya ufugaji wao ule. Basi muda huu wakitoka nje tena kuongea nao, kuwahoji, kupata more information kuhusiana na Saore Company Limited juu ya ufugaji wao, ni zipi ambazo wanapitia changamoto kwenye ufugaji wao, lakini pia kwa wale ambao bado hamjaanza watawaadvise wao wenyewe kwamba fanyeni hivi na hivi na hivi, kwani tunaona kwamba leo wamefanikiwa kufanikisha mradi huu, amepokea pesa kibao. Basi usilale, amka. Okay, basi ndugu zangu wa Saore Company Limited, Saore TV, niko mbele yenu muda huu na masaa haya nikiwa na Mheshimiwa Idrisa ambaye pia tumeona pale ndani alikuwa ni mmoja wa wafugaji ambao wana high amount of money, na maanisha kwamba wana pesa ndefu zaidi ya wafugaji wote. Kwa hiyo basi nia ya kuja hapa ni kupata moja ya plani zake ama mbinu zake, ni kwa nini umekuwa na ufugaji ama uwezo mkubwa wa kupata pesa hii although umeanza, na tunatamani kufahamu jua hilo pia. Mister, karibu sana kwa ajili ya kuongea.
Asante. Kwa jina mimi najulikana kwa jina la Idrisa Shabani Swai, ni mwanakijiji kutoka kijiji cha Mroma pale, na ni mfugaji wa mwanzo kabisa wakati tunaanza kupata ili wazo la ufugaji wa sungura.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sasa baada ya kupata yale maelekezo na nini, nilianza kufuga.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri sungura wangu wa kwanza nilipoanza kufuga walianza kuzaa watoto 7.
Ndio, ndio.
Basi niliendelea hivyo hivyo, na nilipoanza kuuza nikawa naona pata faida, na ufugaji wa sungura ni nafuu zaidi kuliko ufugaji wa wanyama wengine wote ambao nimejaribu kufuga.
Ndio.
Kwa hivyo niliingia moja kwa moja katika ufugaji huu, na ndio sababu tumeweza kufanya mpaka tukafika hapa tulipo.
Ndio. Ya, ni kweli kabisa umetuambia umeanza, lakini mi naamini ya kwamba hakuna kazi ambayo haina changamoto. Wewe kama wewe leo hii umeweza kuwa na mazao makubwa na kupata pesa ndefu zaidi. Hebu niambie ni aina gani ya changamoto ambayo imekuface wewe kama wewe mfugaji, ili basi kumshauri yule mwingine na ni njia gani ambayo ulipitia kuiavoid ama kuikwepa hiyo changamoto, na leo hii umekuwa na mazao makubwa na umekuwa na pesa ndefu umetengeneza kwenye Saore Company Limited.
Sababu ya kwanza ya msingi ni kuipenda kazi yako.
Ndio, ndio.
Na kwa sababu baada ya kuipenda, kuna wakati hata usiku nilikuwa ninaamka kwenda kuangalia sungura wana hali gani, wanakulaje, kwa sababu sungura wanashambuliwa na vitu vingi.
Ndio.
Sisimizi wana uwezo wa kuua wale watoto.
Ndio.
Kuna utitiri vile vile, kama banda liko karibu na banda la kuku wanaweza kashambuliwa na utitiri wakafa. Kwa hivyo hivyo vitu mimi nilikuwa makini, na kwa sababu ni kitu niliamua kufuga kwa upendo, nilikuwa ninajitahidi mpaka nikafikia kwenye malengo ambayo nimefikia sasa hivi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Aya, basi ni vizuri sana jua hilo, lakini pia huyu ni Mr. Idrisa ambaye siku ya leo tupo naye katika moja ya jengo jipya la Saore Company Limited, ambaye pia ni mfugaji siku ya leo. Vipi ndugu yangu, na familia?
Na familia.
Vipi leo hii hiyo ni pesa nyingi sana hiyo. Tengea nyumbani ama kwenye nyumba ndogo kwanza kidogo.
Mimi kwa tabia nyumba ndogo sina, kwa sababu bahati nzuri huwa ni mtu ninayependa kulea familia yangu, na familia yangu tunapenda, na katika ufugaji wangu sifugi kama mimi, tunafuga kama familia.
Ndio.
Kwa hivyo mtoto akija, na watoto wangu wengine wako chuo, wakija pale tunashirikiana kwenye ufugaji.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mke wangu ananipa company sana kwenye hili.
Ndio, ndio.
Ndio.
Okay, basi Mr. Idrisa, natamani pia uwashauri wale ambao ni watu ambao wako nje ya mradi huu wa ufugaji wa sungura. Hebu washauri, ni ungependa kuwashauri nini juu ya ufugaji wa sungura?
Yaani wangeniuliza swali mimi ningewaambia sungura, wangeniuliza ningewaambia sungura kwanza, wangeniuliza tena ningewaambia sungura kwanza, wangeniuliza tena ningewaambia sungura kwanza, kwa sababu sungura kila mwezi una uhakika wa kupata hela.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho kina uhakika zaidi kuliko ufugaji mwingine wowote.
Okay, basi asante sana ndugu yangu Idrisa kwa kuhoji hayo maswali na naamini pia umejibu vizuri kabisa. Lakini siku ya leo ndugu mtazamaji, niko hapa kwa ajili ya kukuambia tena. Karibu Saore Company Limited. Tuko na Faza hapa siku ya leo, ameenda kuvunja pesa kidogo, kwa pesa nyingi kabisa, lakini naamini ya kwamba ataenda kunipatia kiasi fulani. Si kweli mzee wangu?
Ndio sodo sijali.
Okay, sawa sawa.